Asante Mungu kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Asante Mungu aliyeziumba mbingu na nchi kwa ajili ya kibali ambacho umewapatia watoto wako kutoka mbali na karibu, wakapanda vyombo visivyokuwa na uhai, ukawalinda ili waje waisikie sauti yako. Mungu, nami ninakushukuru, unitumie kama chombo cha Ebeneza, wewe ndio utende ndani yangu. Sema na watoto wako waliokuja na vilio, waliokuja na misiba, na nakaribisha uwepo wako, mamlaka na nguvu yako ikafunike, ukazitande mbingu na za nchi, ukanene wewe Jehova Shama, Jehova Adonai, Mungu mwenye nguvu. Ninakushukuru maana ninaona wingu lako la utukufu limeshuka katika jina la Yesu Kristo, watu tuseme amen. Naomba uketi huku tukishangilia Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele pale. Haleluya. Upande wa Bwana Yesu asifiwe. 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 Haleluya. Upande huu una nguvu kuliko huko kote. Upande wa Bwana Yesu asifiwe. Lakini sidhani, naona upande una nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Upande huu. Upande huu Bwana Yesu asifiwe. Upande huu hapa. Haleluya. Haleluya. Nilikwambia kipindi tulipokuwa hutomjibu kwa maneno, utamjibu kwa vitendo vyako ambavyo ataviona kwako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Utamjibu kwa nini? Kwa vitendo vyako. Usihangaike na mtu kwa maneno, mjibu kwa nini? Kwa vitendo. Unapakisha pale Range Rover, akasema hivi, unajisikiaje kama mtu anakuita tasa alafu kesho kutwa unajipitisha pale na kitenge chako unafunga katumbo kako hivi unamwambia umefanya shikamoo? Usimjibu kwa nini? Kwa maneno. Watu wengi wanahangaika kumjibu adui kwa maneno, sisi tunamjibu kwa vitendo. Hapo na kibali katika jina la Yesu. Haleluya. Hebu naomba nifanye maombi kwanza kwa ajili ya wagonjwa alafu nimalize. Kama nilivyotangulia kuzungumza siku ibada za katikati, nikasema ninafundisha neno ibada za katikati ili kusudi Jumapili ni siku ya service. Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo ninakwambia macho yako ya damu na nyama yatamshuhudia Mungu live akisema na wewe. Wewe uliyekuja na mzigo, uliyekuja unawaza sijui itakuwaje, ninakwambia nina majibu yako lukuki katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Haleluya tena. Mwaka ulipoanza nilisema hivi, watumishi wa Mungu tutembee. Wewe ulioko hapa nishike mkono, maana ninainuka, nikikuacha chini shauri yako. Mshike mkono jirani yako, mwambie nafasi ukitoka utamkuta mwingine. Maana sifa za Bwana zinavuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana waimbaji sana sana. Lakini huo ni mwanzo tu. Yaani kama ni herufi bado tuko moja, kwa hiyo bado hatujaenda zingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikwambia hapa ninataka niwe na bendi 30. Hapa watendakazi wanatakiwa wawe 300. Wazee wa kanisa wawe 600. Watumishi wanaosimama madhabahuni 30. Muulize jirani yako una kalama gani? Bado hujafanya kazi ya Mungu. Yaani mimi nikiangalia hapa pote sioni kama naamini, naona nina watumishi tu katika jina la Yesu. Ninaona nina manabii katika jina la Yesu. Ninaona nina wainjilisti katika jina la Yesu. Ninaona nina waimbaji katika jina la Yesu. Haleluya! Shetani, shetani, shetani ulinyanyasa kipindi cha nyuma, kipindi hiki cha Mungu kutawala. Naomba nifanye maombi kwa ajili ya wagonjwa. Baba, naomba tuungane wote, tufanye maombi kwa ajili ya ndugu zetu walioko mbali na karibu, ambao majina yao kila Jumapili huwa tunaleta karatasi tunaandika majina ya wagonjwa walioko mbali na tunafanya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi sana sana wamekuwa wakipunguka kupitia maombi haya, watu wengi sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Haleluya tena. Sema muda wetu tunakuwa hatutoshi kwa ajili ya shuhuda, lakini watu wengi sana, mamia na maelfu, wanaleta utukufu kwa kusema kwamba tunamshukuru Mungu amefungua ndugu zetu. Kwa hiyo ninaomba kwa imani yako, naomba tuungane katika maombi ya tuombee ndugu zetu. Wakati wewe unafurahi, kuna ndugu zetu wako vitandani. Wakati wewe unafurahi, kuna ndugu